Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ndiye waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo. In case you don't know, Nape Nnauye mpaka this time around anayo miaka 45 kutokana kwamba alizaliwa siku ya tarehe 7 Novemba mwaka 1977 mkoani Mwanza, ambako mama yake mzazi alikuwa mfanyakazi katika sekta ya elimu. Mama mzazi wa Nape Moses Nnauye anafahamika kama Kezia. Ni mwalimu ambaye amefanya utumishi wake hadi alipostaafu mwaka 2015 akiwa katika ngazi ya afisa elimu wa wilaya anayeshughulikia takwimu. Asili ya mama mzazi wa Nape Nnauye ni mkoani Singida, yeye ni Mnyilamba. Baba mzazi wa Nape ni Moses Nnauye ambaye ameshaaga dunia, ambaye alistaafu utumishi wa umma akiwa brigedia jenerali wa jeshi. Asili ya baba yake Nape Nnauye ni mkoani Lindi. Yeye ni Makonde wa Chiuta Nyangamala. Mzee Nnauye ni mmoja kati ya wanasiasa mashuhuri wa kizazi kinachoondoka. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni ukuli wa bandari ya Lindi na Mtwara. Baadaye alisoma kidogo na kushiriki kwenye harakati za kudai uhuru akiwa kijana mdogo, na baada ya uhuru alikuwa kiongozi wa umoja wa vijana wa TANU. Ukiachilia mbali kulitumikia jeshi kuanzia ukuruta hadi kuwa brigedia jenerali, kuongoza vita ya Uganda kama mwanajeshi, lakini pia kama waziri mdogo wa ulinzi. Pia Nnauye aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, mkuu wa mkoa wa Singida, mkuu wa mkoa wa Pwani, naibu waziri wa ulinzi na mshauri wa Rais Mkapa. Huyo ni babake Nape Nnauye. Sasa ndani ya CCM kwenyewe babake Nape amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya kwanza, katibu wa idara ya organization ya taifa na naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara. Nape alianza elimu ya msingi huko mkoani Singida, ilikuwa ni mwaka 1987 mpaka mwaka 1989 katika shule ya Mwanga iliyopo wilaya ya Iramba, darasa la kwanza hadi darasa la tatu. Baadaye Nape Nnauye alihama mkoa akiwa anatokea mkoani Singida na akaelekea mkoani Mwanza na kuendelea na elimu ya msingi katika shule ya msingi ambayo inafahamika kama Bukumbi iliyoko wilaya ya Misungwi, na hiyo ilikuwa ni kuanzia mwaka 1989 mpaka mwaka 1993 alipohitimu darasa la saba. Nape Nnauye ni kati ya wanafunzi watatu waliofanya vizuri kwenye shule hii. Alichaguliwa mwaka 1994 kuendelea na masomo. Kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1997 Nape alisoma na kuhitimu kidato cha nne katika shule mbili za sekondari. Alisoma kidato cha kwanza na cha pili mwaka 1994 na mwaka 1995 katika shule ya sekondari ya Kutwa ya Ngudu iliyoko wilayani Kwimba, na baadaye akamalizia kidato cha pili na kuendelea na kidato cha tatu na nne mwaka 1995 hadi mwaka 1997 katika shule ya bweni ya Nsumba iliyoko Mwanza ambako alihitimu elimu ya sekondari. Nape aliendelea na elimu ya juu ya sekondari na kujiunga na mchepuo wa EGM kwa maana ya Economics, Geography na Mathematics, yani uchumi, jiografia pamoja na hesabu katika chuo cha ualimu Butimba. Alisoma kuanzia mwaka 1998 na kuhitimu mwaka 2000. Kati ya 2000 hadi 2002 alianza elimu ya juu ya kusoma stashahada ya sayansi ya jamii katika chuo cha sayansi ya jamii Kivukoni. Alihitimu na kutunukiwa stashahada hiyo mwaka 2002, akibobea katika masuala ya sosiolojia, fiziolojia pamoja na siasa. Nape alijipanga na kusoma stashahada ya pili mwaka 2002, hii ni ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa kutoka chuo cha diplomasia Dar es Salaam, ambayo alihitimu na kutunukiwa stashahada mwaka 2003. Baadaye mwaka 2005 alikwenda nchini India kujiendeleza zaidi kimasomo, akafanikiwa kusoma stashahada, akafanikiwa kusoma shahada ya saikolojia, lugha na habari. Alihitimu na kutunukiwa shahada hii mwaka 2008 na chuo kikuu cha Bangalore, India.
Safari yake katika elimu haikukoma hapo. Mwaka 2009 Nape Nnauye alianza kupanda ngazi za ubobezi wa juu zaidi. Alijiunga na Chuo Kikuu cha Mzumbe kampasi ya Dar es Salaam na kuanza masomo ya shahada ya umahiri ya usimamizi wa umma, Public Administration. Mwaka 2010 alitunukiwa shahada hiyo. Nape amemuoa mke wake ambaye anafahamika kama Lobi na ana watoto wawili ambao wanafahamika Jaydan na Jason. Uzoefu wake kazini. Uzoefu mkubwa wa Nape katika masuala ya uongozi umejikita katika masuala ya siasa kuliko utaalamu. Amekuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa tangu mwaka 2002 hadi mwaka 2012. Amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa na mjumbe wa halmashauri kuu ya chama hicho taifa kuanzia mwaka 2002 hadi leo. Mwaka 2010 hadi 2011 aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi, mahali alikotumikia kwa mwaka mmoja kabla ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM mwaka 2011. Na kisha mwaka huo huo akateuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi CCM Taifa, nafasi aliyoshikilia hadi mwishoni mwa mwaka 2015. Nape alianza harakati za kusaka ubunge mwaka 2010. Alishiriki katika kinyang'anyiro cha kura ya maoni ndani ya CCM katika jimbo la Ubungo Dar es Salaam bila mafanikio. Aliyeshinda kura za mafanikio ni Hawa Ngubi aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii wakati huo. Mwaka 2015 Nape alihamishia majeshi nyumbani kwao jimbo la Mtama. Bahati kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba wanasiasa nguli wa CCM Bernard Membe alikuwa ameshatangaza kuliacha jimbo hilo na agombee urais. Nape akapambana na kushinda kura ya maoni ndani ya chama chake kwa kupata kura 9344 dhidi ya upinzani wake Selemani Mathew, mchezaji wa zamani wa Yanga aliyepata kura 4766. Baada ya kushindwa, Selemani alihamia Chadema na kugombea kwa tiketi ya chama hicho. Kura za jumla zilizopigwa Oktoba 25 zilimtangaza Nape mshindi wa jumla wa kura 28,110. Messi wa Chadema akatokea wa pili kwa kupata kura 13,918 huku mgombea wa CUF akishikilia nafasi ya tatu. Safari yake imekwenda mbele zaidi baada ya Rais JPM kumteua na kumkabidhi Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo. Hiyo ndio historia fupi ya Nape Nnauye. Bana ndiye waziri mwenye dhamana. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Nape siku ya jana aliweza kutembelea Wasafi TV, kituo ambacho kiko chini ya Diamond Platnumz, na Wasafi wameweza kumshukuru kwa kuweza kutembea. Lakini moja kati ya uzushi ambao watu wengi wanausambaza katika mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonesha Nape akiwa anataka kupeana mkono na Diamond Platnumz. Watu wengi wanaiambatanisha na caption ambayo inasema nipe mkono tushindane. Bana, tunajua last time kilichotokea kuhusiana na Nape, I mean kuhusiana na Diamond Platnumz kuwaomba watu mikono na vitu fulani kama hizo, lakini hizo ni drama. Kikubwa ni kwamba Mheshimiwa Nape tunampenda na tasnia ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava inamtegemea pia. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni muhimu sana, na ndio maana huenda mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, huenda ndio maana amempenda na kuweza kumrudisha tena katika ofisi. Tunategemea ataweza kutufanyia makubwa. Garanoma Wasibarara Kansei kwa story nyingine kama hizi, usisahau kusubscribe na sign out. Boom shakalaka.